And not forgetting the most important woman who has been there in each and every step of the way. Sasha, you put a smile on my face.
And how about my mom?
Sasha, I will marry you. Na hakuna mwanamume atakaye kupenda kama ninavyokupenda mimi. Naomba unipende pia.
Then why are you with Benjamin?
You know better, Tyson. It's all about money. Pesa.
Dad, if you want peace in this house, then you better fire Sasha.
What?
I wanted to engage you.
I don't love him. Please, just allow me to marry my true love.
Please, just stop confusing me, Fiona. Stop it. Who is this true love you keep talking about? Eh?
Yaani mwanamke asiyekupenda ndio unashinda ukifukuzana naye. Lakini anayekupenda na anayetaka kupatia penzi la kweli, huna hata haja naye tena.
Sasha is everything.
I wish she was. I wish she was my wife. I wish she was the mother to my one and only beautiful daughter, Tina. Tyson, kwa sasa sitaki lawama. Rachel is alive.
Kwa hivyo nataka tumtafute tumuue.
Yaani yule mwanamke yule mwana barabarani alikuwa ni Monica.
Hivyo ndivyo inavyosemekana. Na huyu buda ni kama anajua ni nani aliyemchoma, na huyu maza pia ni kama si mara ya kwanza kuchomwa.
You do not belong to this world.
Of course, we both don't belong to this world. You are just like me, Benjamin. Your heart is just like mine. Roho zetu zafanana.
Okay, fine. I'll marry you. Now let them be free.
No, no, no. Not that easy, okay? Tuende kwa DC. Tukaoane huko. Na in fact tuandikishiane kwamba hatutaachana hadi kifo.
Aaron, are you sure about this?
I'm serious about you. I want to marry you.
Someone is going to die.
Si ulitaka kufa? Acha nikumalize zaidi.